Mkuu wa Wilaya ya Sumbawanga Nyaka Chirukile ameelekeza wadau wa mazingira wakiwemo Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Rukwa na Wakala wa Misitu Tanzania TFS kuhakikisha wanabaini vyanzo vya maji na kuweka mipaka pamoja na kupanda miti ili kusaidia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji na pia kupunguza uharibifu wa mazingira.
Vyanzo vya maji, misitu na mazingira kwa ujumla ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi tunapeana hii assignment kwamba lazima tutunze vyanzo vya maji, lazima tutunze mazingira, tupande miti kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maelekezo ya viongozi ili hii Sumbawanga iwe ya kijani. Sasa hiyo ni pamoja na kuangalia namna ya kuwa na botanical gardens. Lazima tuwe na maeneo ambayo watu wanaweza kwenda kupumzika hapa mjini. Maeneo ya bustani za mjini. Lakini haizuiliwi kuwa na kitu kinaitwa urban forest, misitu ya mjini. Hii yote inafanya mji unapendeza. Kwa tunataka mji upendeze kwa kuotesha miti, Sumbawanga iwe ya kijani, lakini mwisho wa siku tuendelee kupata mvua isiyokuwa na mashaka. Kwa hiyo leo tulikutana hapa kujadili hayo na tunawashukuru. Kubwa ni kwamba tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi, watumishi wa umma, taasisi za umma kwa maana misikiti, makanisa na maeneo mengine yote.
Kwa upande wa wadau wa mazingira wamesema ili kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa, wana mpango wa kuanza kugawa miche ya miti kwa wananchi bure na kutoa elimu, kwani kwa kufanya hivyo kutapunguza utegemezi wa mazao ya misitu kutoka kwenye maeneo ya hifadhi.
Hiyo miche tunaigawa bure kabisa, hatuiuzi. Ili niseme tu kwa kifupi kwamba TFS wilaya ya Sumbawanga imejiandaa vizuri sana kwa huu mwaka wa serikali kwa kuandaa miche ya kutosha, pia kushirikiana na mashirika ya kibinafsi ili wananchi wa wilaya ya Sumbawanga waweze kupata miche ya kutosha kuotesha kwenye mashamba yao, kwenye makazi yao na kwenye maeneo ya barabara.
Mwananchi akiwezeshwa akapanda miti akaitunza, ina maana kwamba ule utegemezi wa yale mazao ya misitu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ndani ya hizi maeneo yetu ya hifadhi, ule utegemezi unapungua, kwa sababu mwananchi ataweza kupata kuni, ataweza kupata matunda, ataweza kupata mbao kwenye maeneo yake nje ya hifadhi. Na kwa kufanya hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuhifadhi hii misitu yetu ya asili.